Unaona kwenye unaendanga ndio tutakuwa tukienda job na wewe.
Mhm.
Ndio nikusaidie, ndio tulee watoto wengine. Ya kupingana, akaniambia kama imekushinda, by then baada ya kushinda nikipeleka pesa yangu huko iishie huko bure.
Mhm.
Kuja nikuonyesha, ilikuwa kitu 16 17 years.
Yeah.
Hata sijafikisha miaka ya kuchukua ID.
Mm.
Hey, akaniambia mimi naweza taka kukutoa huko.
Mm.
Nikamuuliza na njia inakaa aje? Akaniambia usijali, lakini unaweza taka kutoka huko. Nikamwambia eh.
Mhm.
Akaniambia unaweza taka kuchange maisha yenyu.
Oh. Enda.
Enda ukanunuliwe simu.
Mhm.
He, nikaenda. Nikamwambia ni kama nimekubali.
Mhm.
Nibaie simu. Akanibaia simu ya kufinya finya ile zile Itel zile za kitambo.
Mm.
He, akanibaia ako kasirudi nitoke kwa shida nijirudishe kwa shida ingine. Na kwani sina akili? Kwani ni kurogwo? He, nikasema hapana.
Uzuri alikuwa anakuangalia vizuri hata kama.
Eh, for the first days.
Mm.
Lakini unajua sasa ameshaanza madharau.
Oh.
Nauliza Mungu wangu, mimi sikusoma, ndio hii niko na mimba, huyo alinidanganya ati atanitoa kwa shida, nitoe watoto wetu kwa shida. Mimi sijui saa venye nitafanya masi.
Mhm.
Hata nikwambie huyu kijana alianza kunipiga. Unaona hii macho?
Ukiwa na mimba.
Eh, unaona hii macho? Niligongewa huko.
Mhm.
Dunge dawa nikufe baada ya kukaa na macho moja kama sioni.
Mhm.
He, nikaitiwa hao watu wanafanyanga counseling. Wakaniambia sasa msichana itabidi ukubali, hata kuna watu wengi sana by the way wanakaanga hivyo ama wengine hata walizaliwa hivyo.
Mhm.
So akaniambia hata shukuru Mungu juu amekubakishia moja.
Mhm. Moja.
Nikamwambia lakini mtoto hana muda, analegea legea. He, siku moja si akafaint.
Mm.
Akafaint, nikaona kama ameng'ang'adhara.
Mm.
Kama ameng'ang'adhara nikapiga nduru huko kwa street huko Nairobi.
Mhm.
Nikapiga nduru moja kubwa sana.
Yeah.
He, kikalisha mtoto huko kwa street hadi akakufia huko. Nikamuuliza mama, kwa nini hata unataka kunikumbusha?
Mm.
Nitakutandika sasa wewe.
Ukakuwa mkali.
Nitakutandika. Eh, nitakutandika sasa. Akaniambia eh, usinizoee hata wewe.
Wasikuzoee.
Akaniambia usinitandikia kwangu. Nikamwambia ukinikumbusha hiyo kitu tena nita.
A warm welcome to today's episode of Bare Talk. You know it is always about to tell to inspire. So life sometimes can be tough, and it becomes tougher when you have everywhere you go you are getting rejected. Everywhere you go you attract bad vibes. Yani the story, I'm here to listen to the story of Jane. Jane ameweza kupitia hali tofauti tofauti through domestic violence, and when I say domestic violence, I mean an intense one. Let us listen to her story, tujifunze nayo. Karibu. Hello, habari ya leo?
Yeah. Njema.
Uko salama?
Kabisa.
Hata mimi niko poa.
Mhm.
Naitwa Mercy, niko hapa kusikia stori yako, maana watu wanapitia hali tofauti tofauti, na huenda ikawa kwa kusema stori yako, kwa kujieleza, mtu ataweza funguka macho, mwingine atajifunza.
Mhm. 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 Mhm.
Maana pia wewe najua imekufungua macho kwa njia moja au nyingine.
Mhm.
Kwa hivyo kabla tuendelee, naomba utuambie unaitwa nani?
Mhm. Mimi naitwa Jane kutoka Thika.
Mhm. Okay.
Mhm.
Jane, sasa maisha yako inaanzia wapi ndio tuweze kuelewa imekuwa namna gani, ndio tujipate tuko hapa tunapiga tunatoa ushuhuda.
Mhm. Okay, maisha yangu si rahisi sana.
Mhm. Mhm.
It's very hard.
Mhm.
'Cause mi nimelelewa kwetu, I was first born.
Mhm.
Mi ndo first born kwa hiyo familia.
Yeah.
Tumezaliwa tukiwa watoto sita.
Mhm.
So mimi ndo first born. So mimi venye nilikuwa naenda shule, nilikuwa naenda shule like hata sisomi vizuri.
Mhm.
Juu hata sisomi nikiwa na peace. Juu mi pale mi ndo kila kitu. Si unajua mtoto wa kwanza ni kama mama, ni kama mzazi.
Yeah. Eh, mzazi.
Yeah. So mi nikienda shule natoka haraka, nakuja mamangu ameenda kutafutia watoto wengine.
Mhm. Yeah.
So mi nakuja natoka shule haraka kama mbio.
Mhm.
Nakuja na watoto wengine wamepelekwa daycare, mi nakuja na watoa daycare.
Ui. Mhm.
Yeah, na watoa daycare hata sisomi vizuri.
Mhm.
I'm very confused. Juu sasa mi ndo naenda na naangalia watoto hao na watoa daycare, hata homework nikipewa mi sikuwa nafanya homework most of the time.
Mhm.
Nilikuwa naiacha hivyo.
Mhm.
Nashindwa hata nikiacha hivyo nani atafanya? Nikifika shule mwalimu tu mimi ananigonga kaa kasia.
Majukumu ni mingi.
Eh, majukumu ni mingi. Mi nafaa kuoshea watoto ma dish za daycare, nafaa kuwaoshea manguo za daycare na niko shule na niko mtoto mdogo.
Mhm. Mhm.
Juu sikuwa ati mkubwa vile, nilikuwa 8 years.
Yeah.
Unaona sasa? Na lazima wengine mamangu walikuwa wamezaa watoto wengi wengi. Alafu walikuwa wanawazaa kwa umri mdogo mdogo. Sasa mimi nakuwa na changamoto sana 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 sana. Okay, my story is kwa hapa.
Kuenjoy yani childhood.
Si kuenjoy childhood hata kidogo. Juu kama hata Saturday unajipata wa manguo umewekewa manguo za wiki mzima ziko hapo hivyo. Inabidi ufue, inabidi hata sijui ufanye nini. I'm like, wa, nitafanya nini? Na mimi ndo first born, lazima nisaidie mamangu. Mamangu hata si hakuwa ati na kazi ati capable, ni kazi ya kibarua. Like hata anaenda tu kutafuta tafuta. Sasa nikifika pale shule hata si concentrate na masomo. First of all nakumbuka venye niliacha nyumbani. Nasema hata kuna nguo sikufua, watoto inafaa niwaendee daycare, watoto inafaa niwafulie, hata kulala yenyewe ni shida. Hata unaambiwa kumesha kucha unasema si niende hell. Kama hivi ndivyo kuko. He, unasema he, kwani kuna kuanga aje? Nikawa na my friend nikiwa shule ananiambia kuwa ni matajiri. Nikamuuliza kwani kwenyu kwani maisha ya matajiri inakuanga mzuri aje?
Ukikumbuka shinda ziko nyumbani.
Nikikumbuka shida yenye nimeacha huko, namwambia hebu tuende na wewe kwenyu leo. Ananiambia hapana, mamangu ataanza kuniuliza wewe ni nani, namwambia tutaenda kwenyu leo.
Oh.
Ananiambia hapana, hatuwezi enda na wewe kwetu. Kwa sababu mamangu ataniuliza wewe ni nani. He, mimi nashindwa, kwani watu wenye wako na pesa wanakuanga aje? I'm like wa, he, nakwambia ni mbaya. Nakwambia ni mwecheche my dear. Sasa na iko like sasa niko hapo nachanganyikiwa, ndo mimi mitungi sijui sufuria sijui nikuwa mama kama mama kazee. Nikazeeka nikuwa katoto. Juu mimi masufuria ndo najua kwenye zinaekangwa kwa hiyo nyumba.
We unakomaa tu kabla hata miaka yako.
Nakomaa nikiwa tu mtoto mdogo. Eh? Unasikia nikiwa 10 years nilikuwa najua kupika. Eh? Najua kupika, nashindwa Mungu wangu. Sasa mimi nitafanyaje? Niko hapo tu, mamangu anaenda kibarua. Saturday tunaenda naye kwenye alikuwa anafanya kazi. Eh? Ukitokea Sunday ni kufua. Monday ni ile shule na kuendea wale watoto tena. He, unachoka. Mimi nilikuwa nimefika mahali Masi nasema nataka kuacha shule.
Oh.
Juu ya majukumu imekuwa mingi. Juu you can't serve two masters at the same time. Watoto wanakungojea, kila kitu inakungojea na masomo. Nikaamua mimi niache shule, nikaange na watoto.
Hata shule uconcentrate.
Hata shule uconcentrate. Juu usomi hata ukipewa homework ufanyi. Juu ya vitu zenye zina uo mdogo na unabeba vitu mingi kwa akili. Sasa hii inakuchanganya kabisa. Ah, nikafika mahali nikasema si niache shule, kitu kingine ikaniambia niasi nisiache. So nijisukume hivyo hivyo. Nikajisukuma na mashida na mashida na mashida na mashida. He, mimi nikafika mahali nikiwa class 7 nikaambia mamangu ni kama sitaki hii shule sasa.
Imezidi.
Imezidi. Siwache tu nikatae nikuje tulee watoto. Mimi nitakaa hivyo kama sijasoma juu hata shosho yangu aliniambianga hakuwa isoma. Nikae kama shosho yangu. He, mi I'm like sasa nitafanya nini? Mangu akaniambia pana, wewe jikaze upewe certificate ya class 8. Nikamwambia ni sawa, lakini ujue mimi hakuna kitu nasikia kwa shule. Juu mimi akili yangu imebeba 4-1. Juu mimi kila kitu nikitoka mimi ndo kila kitu, mimi ndo everything. Ujue mtoto wa kwanza anapitianga shida mingi sana. He, mimi ndo everything. Nikamwambia he, wacha nijisukume lakini mimi sitaki shule. Akaniambia utasoma juu hakuna otherwise. Na mimi siwezi acha shule kazi na mimi ndo nawafanyianga. Mtakula nini? Ati nileange watoto. Nikisema sasa nikuje nilee watoto ama niwatoe daycare, mtakuwa mkikula nini? So far so good. He, mimi nikaona by the way ina make sense. Inafaa nisome na juu ndo mtu anatupeanga food. Sasa hata akikosa kuenda sasa tutakuwa tukipewa food na nani? Hey, hiyo kitu ilikuwa inani pressure sana. Ilikuwa inanipea stress sana, imagine. Nikashindwa venye nitafanya. He, nikasoma tu na mashida, nikasoma. Sasa kwanza ukifukuzwa ukiambiwa kuendea pesa ya activity, haziwezi patikana. Itabidi ukae kwa nyumba 2 weeks. Juu hakuna. Na nyenyewe hakuna.
Itatoka.
Mamako anakuuliza unataka nijiue? Ukisikia mzee akikuuliza hivyo ako mwisho. Sema unataka nijiue, ukae hapo nikutafutie. Na hata ukiangalia hiyo situation venye iko Masi, bebe unaona huyu mzazi nampea pressure ama nampea headache. Hey, mimi nikakaa hapo. Ukikaa hapo unaachiwa watoto, unaambiwa ufue, unaambiwa sijui ufanye nini, ubebe wengine. Hey, unasema na sasa mimi nitafanya aje? Hey, unaona hapana. Hata heri kuenda shule. Na nikasema hako katoto leo nitaenda nako katoto juu kwao wako na pesa. Na mimi huku tunateseka na mimi hiyo kazi sitaki. Ndio mtoto nikaenda tena nikamapproach nikamwambia si tuende kwenyu leo tena. Akaniambia hapana. Mamangu atauliza wewe ni nani? Nikakuwa nikiambia Mungu si utupee pesa aki tufanane na kale katoto juu hata kakifukuzwa hiyo siku ingine kanakuanga shule. He, I'm like hata sijui Masi. Shida ikanichukua.
Shida ikatuchukua tena Masi. Ndo wao sisi. Nikamaliza class 8. Si watu wanakaanga kwa nyumba ndo wangojea results. He, mi nimeitwa shule. Najua hata sikuwa kitu nilikuwa nasoma, si nikatafutiwa shule juu mi sikuitwa shule iko na maana. So mi hata kwa siku perform vizuri kwa class 8. Unaona? Siku perform vizuri class 8. So mimi nikakaa nyumbani. Watu wengine si walikuwa wanaenda shule wanarudishwa na wazazi wao. Mamangu akakosa pesa. Hiyo mwaka yote ikaisha nikiwa home. Na nafaa niende form 1. So unaona? So mi sikusoma hiyo form 1. Sasa nikaachwa na hao watu wengine wakaenda kusoma, mi niko home nashindwa rada, nitafanya nini? Nikakuwa nikiuliza mamangu, sasa mimi nitaenda shule lini? Akaniambia mbona vile niko na watoto wengine, unless mimi nikupeleke course.
College.
Hiyo course hata hana pesa yenyewe. Ni ile tu ananiambia kama mtoto ndio nitulie. Niweze kumpigia kelele. Hey, ananiambia mimi lazima maybe nikupeleke course. Nikamwambia mimi sasa course nataka kwenda high school kama watoto wengine. Unaona mwaka imeisha Masi. Hey, mimi niko huko kwa nyumba, I'm like sasa mimi nitafanya nini? Nitaanzia wapi? Hey, hata for that time hakukuanga na bursary, si kama saa hii. Ati utachukuliwa bursary Masi. For that time hakukuanga na bursary yeni. Hakukuanga. I'm like, guy, what will I do? Hey, mama mwingine akakuja. Ni family members. Akasema ati atanipeleka shule. Mama akasema hapana, mimi siwezi somesha watoto wangu nikiwa uhai, unless nikiwa nimekufa. Nikauliza mama yangu, kwa nini umekataa na huyu mama angenipeleka shule? Hey, akaniambia hapana, hata nitakutafutia pesa nikupeleke hata kama ni pesa nusu nusu. Hey, mamangu ndo huyo. Akaenda akatafuta pesa. Hata akaenda bidhaa ni kama aliongea na mwalimu. Nikabaiwa uniform ya high school juu nilisema nataka kwenda high school after kukaa 1 year kwa nyumba. You know, nitaingia na wale watoto wengine wako form 2 na mimi sasa ndo naingia na join form 1. Ikawa inanikalia sana Masi. Nikashindwa saa venye nitafanya. Mamangu akaenda akabuy uniform moja, viatu in fact hata nikupewa nilipewa. Ndio at least ni join nitimize venye nataka. We, si nika join Masi. I'm like hata vitabu nilibaiwa kama za kwenda nursery school. Lakini sasa nikaona juu mamangu hapo ndo uwezo wake imefikia, mimi sina shida. Tukaenda na mamangu akajiongea, akasema apeane pesa nusu na hizo vitabu zingine atakuwa akininunulia hata kama ni moja moja. Si mwalimu akakubali. He, ilikuwa ni kizungumkuti my friend. We, ilikuwa party after party. School fees juu lilipiwa nusu, mwalimu ameanza sasa kutumana. Kwanza kusema wewe ni mgeni na umeingia shule juzi na mamako hata clear school fees. Na hii ni term ingine utasoma aje? Nikienda nyumbani huko nakaa pia huko miezi. Mimi nikakaa kaa nikakataa shule. Ah, ndamirega niĩ.
Imezidi.
Nikaikataa. Nikakataa shule Masi. Ah, nikakataa shule. Juu ya majukumu ni mingi. School fees hakuna, ni kweli mamangu amejifinya kunipeleka school fees, but haikuwork. Kila kitu ina fail juu ya shida. Hey, me I'm like nitafanya nini Masi? I'm like nimeshindwa venye nitafanya sana. Hey, mamangu nikamwambia sasa juu shule imeshindikana juu ya school fees, unaona kwenye unaendanga ndo tutakuwa tukienda job na wewe. Ndio nikusaidie ndo tulee watoto wengine. Hey, ya kupingana akaniambia kama imekushinda, by then na baada ya kushinda nikipeleka pesa yangu huko iishie huko bure, wewe kuja nikuonyeshe kazi nafanyanga. Mimi sikuijua mamangu kazi yenye anafanyanga. Kwenda huko mimi nilishangaa. Hey, nilipata kazi anafanyanga ni ya kang'oki huko kuokota mavitu.
Aui.
Niona mimi ni mtoto mdogo. Hey, akaniambia sasa hii kazi ndio ukiona siwezi kulipa school fees ni kuokota hizi mavitu. Sasa juu ni mamangu na nikaona ni kweli anaokotanga na tunakula, nikaona nimsaidie ndio tulee watoto wengi, ndio tulee watoto wengine, my friend.
Wengine.
Sasa tukaenda mwaka mzima na yeye. So na sasa niko na watoto wenye wananifuata. So wanakuwa, lakini walikuwa wadogo sana juu walikuwa primary school. Sasa nikiwa hapo mi I'm like, we, sasa mimi nitafanya aje? Nikakaa hapo. Sasa akaniambia sasa ni kuenda tunaokota okota hizo mavitu. Tukiweka kwa gunia, tukienda kupima. Sana hiyo place iko na inzi, ukienda huko unatamani hata Mungu akuchukue. Juu ni place iko na inzi, iko na matakataka na machupa, vitu zinaweza kudunga vitu mingi sana. Hey, mimi nikaenda huko nikamuuliza, huku ndiko unafanyanga kazi? Akaniambia eh, hapa ndo natoanga unga ukiniona.
Oh.
Nikamwambia sasa mimi wacha nikusaidie.
Sasa mimi akanipea gunia na kakitu kingine kakuchimba kanaitwa hook. Watu wataniona watajua kwa hook nikakuchimba vitu chini. Kakuchimba vitu chini ukiweka kwa magunia, unashinda tu ukibebana na magunia na manguo zenye zimeraruka ukikaa chokora.
Oh.
Hey, nikaangalia maisha nikaona hapana. Nikakutana na kijana mmoja huko. Nikamuelezea venye huko hiyo kangokia, kaanza ndio unaonanga ukipita pita hapa. Kwani huko mnafanyanga kazi gani? He, nikamwambia kazi iko huko my friend, si kazi mzuri hata kidogo. Ni kazi ya kuokota mavitu, kazi ya kuokota matakataka. Matakataka na kuna machupa, hata mtu anaweza konjekea huko hii typhoid. Ni typhoid ama ni kwashiorkor ama ni kuhara. Hata sijui. Akaniambia by the way, hata nikuadvise wewe ni mtoto mdogo, hufai kufanya hiyo kazi.
We?
He, nikamwambia hapana. Kwa hiyo shida yenye iko huko inabidi juu sina otherwise. He, akaniambia hapana. Hiyo kazi ikufai hata kidogo. Huoni wewe ni mtoto mdogo na ukienda udungiwe huko na machupa ama ungojeke hii ugonjwa wa kutapika na kuhara. Si unakufa?
Mtu hata huwa anavaa gloves kweli?
Hapana, hakuna kuvaa gloves.
Ni hivyo live and direct.
Eh, hivi live and direct kuchokora huko, kuchokora kama chokora. Umeshakuwa chokora kabisa. Wacha hivyo, ukipata vitu huko unakula na mikono. Unazikula na mikono na ni chafu, hata ukiangalia mikono hivi unasema gai, sasa mimi nitafanya nini? Kuna gari ingine inakujanga inamwaga mavitu za kukula huko. Sasa kila mtu anakimbia akichukua akikula. Juu pia uko njaa hata hamjakula. Uko njaa kabisa. You are very hungry.
Oh.
So hata ukiona hiyo kitu the first thing ni kukula, hata utakumbuka mikono kuosha ama kuosha hiyo kitu. Ni kukula hivyo. Huyo kijana akaniambia no. No way. Utateseka sana huko. Nikamwambia sasa mimi ni mtoto mdogo. For that time nilikuwa kitu 16 17 years.
Yeah.
Hata sijafikisha miaka ya kuchukua ID. Hey, akaniambia mimi naweza taka kukutoa huko. Nikamuuliza na njia inakaa aje? Akaniambia usijali, lakini tu unaweza taka kutoka huko. Nikamwambia eh. Akaniambia unaweza taka kuchange maisha yenyu.
Oh.
Nikamwambia of course. He, we njia ya kunitoa huko but sasa nitakutoa huko na njia kama hii. Nataka nikuoe.
We?
Nikamwambia huwezi nioa at my early age.
You are too young for marriage.
Eh, hata sijafikisha 18 years. Hata sijafikisha nini miaka za kuchukua ID, utanioa aje? He, nikamwambia hapana. For the first time nikakataa sana. Nikamwambia hata kama ni shida, acha kwanza tukae na shida yetu. Juu shida, ushaisikia shida imeua? Ni kutusumbua tu inasumbuanga watu. Si kuua. Eh, ni kusumbua. So usinipee stress. Nikakuwa mgumu sana kwake. Juu nilikuwa naogopa kuletea watoto wengine nyumbani na huko watoto wetu wao wengine wako huko na wanateseka.
Already kuna hii mzigo hutaki kuongeza.
Kuna mzigo ingine yeah, na kuna mzigo ingine iko huko. Kwanza mzigo mzito sana juu watoto wengine watano wako huko. He, nikashindwa gai. Sasa nitafanya aje? Nikawa nafikiria. Nikamwambia hebu kwanza nikafikirie na usinipee stress hata wewe. He, hiyo siku hata mamangu hakuwa na simu. Akaniambia nitakununulia simu tukue tukiongea na wewe na simu. Haina, nikauliza kwani huyu kijana ako na pesa aje na mamangu hata simu hana? Hai, kwani anatoa pesa wapi? Hai. Hey, nikasema sitaambia mamangu juu nikiambia mamangu obviously atanikataza. Ataniambia nisioleke at my early age. He, hapana. Nikaenda nikafikiria usiku kama nimelala. Hey, nikasema na huyu kijana ni kama ako na pesa. Juu how comes ananiambia ako na ataninunulia simu na mamangu mwenyewe hana simu.
Ana.
Kwa hivyo ako na pesa. He, nikajiambia hapana. He, ni kama huyu kijana ako na pesa.
Roho inakwambia enda.
Eh, enda ukanunuliwe simu. He, nikaenda nikamwambia ni kama nimekubali nibaie simu. Akanibaia simu ya kufinya finya ile zile Itel zile za kitambo. He, akanibaia ako kasimu. He, nikajisikia aje, akaniletea hadi na earphone. He, sikuwa napeleka hata huko kazi, hata nikakuwa hata sifanyi kazi sasa. Mamangu anapiga kelele. Naenda huko nakaa chini naanza kusikiza earphone. Mamangu anaanza kupiga kelele ananiambia, "Wewe umekuja huku kwa kazi kusikiza simu na ufanyi kazi." Akaniuliza kitu ya kwanza nimetoa hiyo simu wapi? He, nikamdanganya. Nikamwambia niliokota huku ikiwa mpya. Huku kwa hizi matakataka. Akaniambia hapana, hii simu hakuna mtu, hakuna hata kama mimi nimeishi huko miaka 10 na kitu na sijawahi okota. How comes wewe umeiokota? Kamwambia kila mtu mama anakuanga na bahati yake. Sikutaka kumwambia ukweli. Ule kijana akaniambia Sunday utajificha. Utajificha. Mamangu baadhi ya kushinda nile na mambo ya simu vile nilimwambia hivyo. Aliona ni kama ni ukweli lakini ni kama ni wa mamangu hakushindanilia. Ule kijana akaniambia, "Kai, utakuja kunitembelea siku moja."
Kamwambia hata hivyo hata nitakuja on Sunday. Juu ndo hatuendangi kazi, nitakuja on Sunday. Yes, mimi hapo nikabangaiza mamangu nikamwambia nataka kwenda church. Unajua venye maongo ya watoto. Venye wanadanganyanga mama zao. Nataka kwenda church. Hey, nikamwambia mama leo nataka kwenda church na leo kuna mkutano nitachelewa. Hey, nikaenda church. Nilienda, hata sikuenda church, nilifanya kudanganya mamangu.
Oh.
Nikaenda kwa huyo kijana mimi. Juu alinipea simu situkuwa tukipigania. Alikuwa ameniwekea namba yake, nikampigia nikamuuliza uko, akaniambililia penye yako, mimi nikaenda. He, kwenda. We? Kwenda nikampata amepika nyama.
Maisha. Hai.
Kwetu tunakulanga nyama, hata sijawahi ona since kuzaliwa.
Utoke wapi?
He, nikaona huyu kijana ni kama ako na pesa. Lakini kuniuliza, kuniambia, nimuulize anafanyanga kazi gani. He, si mimi nikaona kijana ako na pesa. Guy. He, akapika nyama na ugali na avocado. Mimi sijaiona hivyo tangu kuzaliwa. Nikajua hata huku sitoki. Nakwama huku. Aliniambia anataka kunioa.
Aki shida ni mbaya.
Shida ni mbaya my dear. Guy. Nikasema nakwama huku hata siendi. Na mamangu juu hakuwa na simu, so angenitafuta hata nishika.
Angekutafuta.
Hata atajua kwenye nimeenda. He, mimi nikakaa huko for the first day. Nasikiza tu kama mamangu ananitafuta. Nikakaa huko for the second day. He, nikasema juu mamangu hata anitafuti, hata mimi nioleke once. Ndio kama huyu kijana ako na pesa nisaidie watoto we nikiwa huko. Watoto wetu nikiwa huko. We kijana akakuwa mzuri for the first days, akakuwa mzuri sana, baadhi anapika pika nyama, mayai. Ni maisha London. We, he, nakwambia shida ni mbaya. Shida. Shida inaweza kuwekwa kwa mtego wenye utaijitoa. Kai. He, akakaa hapo. Sikuijua ati ni chui inajifunika ngozi ya kondoo.
Oh.
My friend. Wa. Ndio huyo mimi. Nikakaa hapo mwezi wa kwanza, wa pili, juu nilikuwa mdogo, nikafikisha kitu 18 years sasa. Si nilikuwa na 17 hapo 16, nikafikisha hapo 18. Ndio hiyo mimba, my friend. He, nikaamua juu nilitoroka kwetu, acha sasa nijirudishe niambie mamangu nilioleka.
Oi.
Nikaenda nikatai mamangu akitoka huko kwenye anaenda kuchokora hizo mavitu. He, nikaenda nikamwambia mimi nilipata kijana ako na pesa, nilioleka na niko na mimba. Mamangu akaniambia wacha nikwambie, uende na usirudi hapa.
Ui.
Ukidai huyo mtoto usimrudisha hapa. Uende umlee huko huko. Usirudi hapo. Unaona wenzako wako hapa? Ndugu zako, dada zako wako hapa. Ukienda usirudi hapa na kuomba. Tafadhali usirudi hapa. Nikamwambia mami msitairudi. Juu kijana hata ako na pesa sana by the way. So sidhani kama mimi nitarudi. Guy, nikaenda. Miezi ikiwa like kitu miezi 3. Yule kijana akaanza drama. Sasa ameanza kunichapa. Nikasema juu mamangu aliniambia nisirudi pale, nitakufia hapa. Siendi mahali. Hey, mimi nikakaa hapo na huyo kijana. Hey, kijana akaanza kunichapa. Wacha hivyo, hata hizo nyama zenye alikuwa ananunua nunui sasa. Ni kulala hadi njaa. Hey, si mimi nikaamua siku moja niulize rafiki yake, kwani mtu anafanyanga kazi gani?
Oh.
Hey, akaniambia ni watchman, hata asikupee stress.
Watchman.
Watchman. Nikashindwa mimi nirudi nitoke kwa shida nijirudishe kwa shida ingine. Na kwani sina akili? Kwani ni kurogwo? He, nikasema hapana.
Uzuri alikuwa anakuangalia vizuri hata kama.
For the first days. Lakini unajua sasa ameshaanza madharau. Na sijajifungua. Ukimuitisha pesa ya kwenda kwa nini, ya kwenda kununua nguo ama kwenda kliniki, anakuambia si uende kazi yenye mamako alikufufunza. Ujue shida ni mbaya. Uko Kang'oki uende uchokore upate pesa ya mtoto ama ya kwenda kliniki na usinipee stress hata nisikuue wewe. He, nikashindwa hata siwezi rudi, wacha sasa nikufia hapa. Juu siwezi rudi. Mimi siwezi rudi kwa mama yangu. Na aliniambia nisirudi. Aliniambia nisirudi hadi kidogo. He, kai. Mimi niko hapo sasa, nilikuwa nalia day and night. Nauliza Mungu wangu, mimi sikusoma, ndio hii niko na mimba, huyu alinidanganya ati atanitoa kwa shida, nitoe watoto wetu kwa shida. Mimi sijui sasa venye nitafanya masi. Hata nikwambie huyu kijana alianza kunipiga. Unaona hii macho?
Ukiwa na mimba.
Unaona hii macho? Niligongewa huko. Hii macho niligongewa huko hadi ikaharibika. Niko na mimba na umegongwa macho. Sasa nikapelekwa in hospital na niko na ball. Kwetu wazazi wetu hata hawajiwezi. Hata nilipelekwa na majirani. Juu niliscream kabisa. Niliscream.
Macho, we.
Macho. Niliscream kabisa, nikascream, nikascream kabisa, watu wakajaa hivi. Wakakuja. Kukuja kufika, mimi niko na mimba. Nikaulizwa msichana kwenyu ni wapi? Nikawaelezea. Wakanichukua haraka wakanipeleka hospitali na niko na mimba.
He, nikaenda nikaanziwa matibabu, hata nikaambiwa hiyo jicho hata itaiona tena. Utakaa hivyo. Nikasema Mungu wangu, si ningekaa kwetu na mashida. Unless kukaa kwa mtu ati unadhani ati ndio atakutoa kwa shida, kumbe ni yeye anakuja kukuua.
Kumbe ni yeye anakuletea zaidi.
He, macho haribika. Nikaambiwa sasa hii itaiona tena na utakaa hivyo na macho moja. He, mi am like sasa nitafanya nini Mungu wangu? Kai, sasa mamangu atasema nini? Sasa nitamwambia nimefanya nini? Kai, mi nikamwambia sasa mtapigia mamangu simu. Akasema niende operation. Ndio at least isifungukane ikaange hivyo hata kama itaona. He, mi nikaambia kipigeni mama yangu. Na ni mwenye hana simu, nikapeana namba ingine ya neighbor mwingine nilikuwa naijua na akili. Juu most of the time ndo tulikuwa tunatumia. Tukitaka kunini hata wazazi kwa shule. He, nikamwambia itabidi akimpigia wazazi wangu juu mimi sina otherwise na lazima mama yangu asaini kama nitaenda theater, nikitaka kukufa nijue tu mama yangu ndo amesaini niende theater. He, mamangu akaitwa kukuja, mamangu alifaint. Akasema mtoto wangu sasa mimi ni shida gani? Uko na mimba tena macho hata ioni. Sasa mimi nitakufanyia nini? He, mambo ikachemka. He, shida ikakua. Shida ikakua. Hata pesa ya kwenda operation hatuna. He, we yule kijana hata hana pesa. Kazi yake ni ya watch. Guy, mimi nikashindwa venye mimi nitafanya. He, mi guy, nikamwambia sasa mimi nitakufa na niko na mimba. Daktari akauliza kwani mimba iko na miezi ngapi? Hmm? Wakasema huyu mtoto kwanza tuende tutoe huyu mtoto. Tutoe mtoto, after that ndo sasa huyu na yeye tumfanyie CS huko. Tumfanyie mambo yote ya macho at the same time.
Oh, ukienda CS bado unafanyiwa nini?
Eh, ya macho.
Operation ya macho.
Wakasema huyu mtoto tutoe mtoto kwanza tusave kitu moja. Juu tunaona huyu ako kwa hali mbaya sana. Hii kitu ni emergency sana. Hey, my friend. Mi nikakuwa hapo I'm very stranded, sijui nini, sijui wala nini wala nini. Mamangu alikuja akalia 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 hadi akachoka. Mwisho mwisho akasema tu hata mimi ni sign, huyu mtoto wangu akitaka kukufa tu hata akufe. Juu mimi hata mimi sijui mimi ni mtu wa mashida tupu. Sasa nikauliza Mungu wangu nilikuwa hapo kwa hiyo kitanda, nikauliza sasa Mungu, mimi ni mashida gani umeniletea kweli? Nitoka kwetu nilikuwa mzima. Huyu amesema atanisaidia ndio huyu ameniharibu macho, ndio huyu niko na mtoto na hatuna mbele wala nyuma. Guy, guess what? Mamangu alisema sasa mambo yote anaachia Mungu na hakuna kitu atafanya. Akaambia huyu kijana, unataka mtoto wangu akikufa na wewe nitakuua. Eh, nitakuua juu ulinichukulia mtoto akiwa mzuri, ndio hiyo macho kwanza sasa hiyo macho moja daktari wanasema haiwezi ona. Itawekwa hapo kama picha. Na hata watu wenye wataona wataona vizuri, macho ionangi vizuri. Iko na shida. Si unaona hiyo macho iko na shida? Hiyo macho ni macho iko na shida. Hmm? Mi hata sasa hata wa leo mi hata nikashindwa venye mi nitafanya haki ya Mungu. Hmm? Sasa ndio hiyo nikatoka theater, mi nikajisikia niko nimetoka, nikatoka theater. Nikajiguza macho nikasikia macho iko. Nikajiguza macho iko, nikaambia wanipee kioo nione kama inafanana kama hii ingine. Nikaona ifanani. Nikaita daktari nikamwambia daktari kuja, kwani umeniweka macho ya mbuzi? Akaniambia ingebidi juu hiyo ingine ilikuwa imeharibika.
Oh.
Eh, ingebidi juu ya huyo ingine ilikuwa imeharibika. Najua ni msichana mdogo, tukaamua tukuweke hiyo ndio isifungikane kabisa. Ikuwe kama iko lakini kama haiko. He, he. Mimi sasa nikaanza kulia juu unaona sasa huku ni kitu huku ni kitu huku umezoea. So mimi nikaanza kuuliza nitakuwa nikikaa aje? Sasa nitakuwa nikielezea wazangu nilifanya nini? Hmm? Hey, I'm like what? Hey, mimi nikaanza kulia nikamwambia mimi hata heri nikufe. Hata heri mnidunge dawa nikufe baada ya kukaa na macho moja kama sioni. Hey, nikaitiwa hao watu wanafanyanga counseling. Wakaniambia sasa msichana itabidi ukubali, hata kuna watu wengi sana by the way wanakaanga hivyo ama wengine hata walizaliwa hivyo. So akaniambia hata shukuru Mungu juu amekubakishia moja. Nikamwambia lakini alinikosea sana. Nikamwambia for one, huyu kijana anafaa afungwe. Juu hata aliniona nikiwa at my early age. Akaniambia ati juu kwetu kuna shida atanibadilishia. Akaniambia hapana, juu si kurape alikukurepu na si kukushika alikushika kwa nguvu.
Umekuwa bibi yake.
Umekuwa bibi yake. Na sasa utaenda kukaa hapo na hiyo macho yako moja, wewe usishangae, ukae hapo tu na usijali. Akaniuliza wazazi wako wako aje? Mimi nikamwambia wazazi wangu wako hapo na wana kitu by the way, hata mamangu anaendanga huko Kang'oki kuchokolea watoto wengine. Akaniambia it's very sad. It's very sad. Sasa itabidi u accept juu hata mama yako alikuwa hapa nikamuona, yeye by the way ana mbele wala nyuma. Ni maskini hoi hai. We my friend guy, mimi nikashindwa sasa venye nitafanya. Nikaletewa mtoto yenyewe, hata mtoto hata siwezi kunyonyesha. By the way, mtoto alisurvive.
Uko na uchungu zote za macho.
Niko na uchungu ya macho na ya CS. Hata mtoto mwenyewe siwezi nyonyesha.
Daktari wakadecide wakasema huu mama, huu msichana tuacha tu tumuite mama juu ashakuwa mama.
Yeah.
Ni hatuwezi mpea pain nyingine. Wacha tuchukue mtoto tumpeleke nursery.
Mhm.
Tumweke nursery afikishe hata hizo miezi zingine afikishie huko, ndo huyu mama akuwe kama amerecover.
Mhm. Yeah.
Wakachukua mtoto wakapeleka nursery. Sasa mimi hata maziwa hata haiko inatoka.
Mm.
Sasa watu wakaamua watakuwa kimpea unga ya maziwa ya unga huko ya nan.
Mhm.
Mimi nikawaambia hawana shida juu hata mwenyewe mimi sikuli na hata chakula yenyewe kukula hakuna. So si hata maziwa sina.
Mm.
Wakadiscuss hapo, wakadiscuss wakasema ah, acha tupeleke huyu mtoto huko.
Mhm.
Na venye mtoto anapelekwa huko nursery, pesa ya nursery hata hatuna. Hatuna, hatuna. Mamangu ni maskini. Huyu mwenye alinioa na yeye aliniambia ako na pesa na hana, ni watchman.
Mm.
Pesa ya watchman hata ndipo 5000. What is that? Na hajalipa rent.
Angekwambia ukweli kutoka mwanzo ingekuuma.
Eh, haingeniuma.
Hata unajua kuna ma watchman na maisha wanaendelea nayo vizuri, but alikudanganya.
Eh, alinidanganya from the word go.
Mhm.
Angeniambia ukweli hata ingeniuma. Hata ili 5,000 bili ikakuwa ya elfu 1000, 100,000 kwa huko kwa hosi.
Mm. Mm. Yeah.
Mamangu akaitwa akaulizwa kama ako na shamba. Akasema hana. Hata yeye ni maskini hana shamba.
Mm.
Ati akasema aekelee shamba ndo mimi title deed ndo mimi nitoke.
Mm.
Mamangu akasema hana. Mimi nikakaa huko, hata nilikaa huko mwaka.
Mm.
Mamangu alikuwa anachangisha na kitabu wa 20, wa 10, wa 20, yani wa king'ori kenye tu atawahi pewa.
Mm. Mm. Yeah.
Akachangisha, akachangisha, akachangisha mwaka mzima mpaka hizo pesa zikatosha.
Mm.
Hebu niambie one year. Nitoka kwa huko hosi mtoto akiwa na miezi 9.
Mm.
Huko kwa hosi.
Na zilikuwa zinaongezeka tu.
Na zilikuwa tu zinaongezeka tu. Na hosi ikafikisha mahali ikasimamisha.
Oh.
Eh, juu bili hata mamangu alikuja akajiongea akasema hata hii bili ikikuwa kubwa mimi sina pesa. Ni heri msimamishe nitafute zenye alikuwa zenye nini. Na mimi nikatolewa kwa ward nikawekwa kwa kanyumba kengine hapo peke yangu.
Mm. Mhm.
Nikawa nauliza Mungu, mimi Mungu wangu nitafanya nini? Kwetu kuna shida, ndo mtu amenipea mashida. Sasa ile kitu part painful sana, amenigonga macho, niko na macho moja.
Aliwahi kuja kukuona hosi?
Alikuwa anakuja but anasema hana pesa.
Oh, okay.
Nini wakasema wacha nirecover ndo tuanze kesi.
Mm.
Eh, nirecover ndo tuanze kesi sasa.
Yes.
Sasa akanakuja hana kitu.
Mhm.
Mamangu akaambia usikimbishe huyu kijana ndo huyu tutampeleka huyu hadi afike.
Mhm.
Tutampeleka venye hajawahi ona. Na mimi nikakaa hapo kama mtu. Nikasema juu mimi nilijipeleka, nikamwambia hata kama amenigonga macho haina haja.
Mhm. Mhm. Yeah.
Haina haja nifanye nini? Haina haja mimi mumshike juu mimi mwenyewe ndo nilijipeleka. Hakuna mtu mwenye alinipeleka.
Mm. Alikupeleka.
Wacha ikuwe funzo kwa wengine.
Yeah.
Eh. Sasa niko hapo. Si bili iko hapo, mamangu anachangisha anachangisha kidogo kidogo, anachangisha pesa kidogo kidogo ndio nitoke hosi. Mtoto tukatoka akiwa na 9 months.
Mm.
Nikashindwa sasa venye mimi nitafanya. He, macho sina. Niko hapo. Mimi hata sikuwa natoka kwa nyumba juu ya aibu. Taambiwa watu macho nilipeleka wapi?
Haukuwa umezoea.
Sikuwa nimezoea kukaa na macho moja.
Ni ngumu, acha nikwambie. Watu wa Mm.
Eh, si ni kama ukatwa mguu moja na huku umezoea kwenda na mguu moja, utatembea aje?
Mm.
Hata kuelezea mtu venye ulifanya, bedhi inakuanga ngumu sana. Na utamwambia ati ni accident na si accident na ni mtu alikuchapa.
Mhm.
Mimi nika decide nilikuwa huko kwa hiyo hospitali.
Yeah.
Nikasema venye huyu mtu amenifanyia hivyo macho, sitarudi kwake.
Mhm.
Na venye mamangu aliniambia nisirudi kwake, hata yeye sitarudi kwake hata akinitoa hosi. Hata heri nikuwe chokora na huyu mtoto.
Yeah.
Eh, mimi nitakuwa street girl na huyu mtoto at my early age.
Mhm.
Kwa nini? Juu ya shida. He, mimi nikakaa hapo. Nikaambiwa kijana tumshike, nikamwambia msimshike. Kitu sitafanya sitarudi kwa huyu kijana. Juu mimi mwenyewe ndo hakuni rape, mimi ndo nilijipeleka.
Yeah.
Msimshike, achaneni na yeye.
Alikuwa bwanako?
Eh, akaniambia alikuwa bwana, nikamwambia ni sawa lakini mimi simtaki.
Mhm.
Nikadecide nikasema simtaki.
Yeah.
Juu hata nikurudi hapo sasa atanivunja mguu ama anikate mikono.
Mm. Mhm.
Nikaona sasa ni mapema, ni mapema, mapema ndio best. Wacha nitoke mapema kabla aja ni ama aniue.
Yeah. Mhm.
Juu mtu akukutoa macho moja, huyu mtu akukutaka kukuua.
Mm.
He, nikaona hapana. Na hata mamangu akiniuliza penye nitaenda sitamwambia. Hata akiniambia tuende kwake juu aliniambia nisirudi hapo na ni kweli nitaenda kumpea shida.
Mm.
Niko macho sina na niko na operation nyingine ya tumbo na huu ni mtoto. Nitapea mama yangu stress. Nikasema mimi sitarudi hapo. Wacha nikuwe chokora sasa na mtoto wangu. Mimi nikakuwa street girl na mtoto wangu nikajificha, nikatoroka na yeye nikaenda kukaa huko kwa nikakuwa naomba vitu sasa, naomba hivi juu sina macho.
Mhm.
Watu wanaona huyu ni mlemavu.
Mhm.
Eh.
Pole kwa kucheka.
Eh.
Mhm.
Eh.
Mhm.
Sasa nikakuwa naomba hivyo, naomba hivyo.
Naomba omba, naomba omba, naomba omba. Mtu ananiambia ulifanya nini macho? Namwambia "Eh, macho mimi niampea story yangu venye kuniendelea."
Mhm.
Ananirushia kakitu ananiambia ndio ukanunulie mtoto maziwa.
Yeah.
Ama ndio ukanunulie mtoto chakula. Na ikifika usiku nachukua mablanketi hata niliokota tuko kwa ma street.
Mhm.
Nafunika mtoto wangu tunalala hapo kwa baridi. Juu sitaki kurudi home juu hiyo ni aibu. Hata utaelezea wenzako macho ulipeleka wapi?
Mhm.
Ama macho ulifanya nini? A very sad story. Ulifanya nini? Nikaona hapana, sitarudi kuaibika huko hata nikiambianga ati nilikuwa nimeoleka nikachapwa macho. Hata nikakuwa chokorana huko kwenye watu wenye wanijue na huko Nairobi.
Mm. Yeah.
Nilienda Nairobi na venye watu walikuwa nilikuwa na tupesa tu, watu wakuja kuniangalia tupesa tudogo. Nikapanda nikaenda kukua street na huko.
Mhm.
Street girl na huko na mtoto wangu.
Yeah.
Mimi nikakaa huko kwa street. Mimi sina kitu ya kufanya. Mama mwingine hatujui hata sijui kwenye alitokezea mimi. Akaniambia anataka kuniajiri kazi ya nyumba. Na juu nilikuwa nimetesekea huko.
Mm. Mhm.
Nikamwambia nitaenda. Nikamuuliza utaniajiri nikiwa na macho moja? Akaniambia mimi sitaangalia, bora tu nifanyie kazi mzuri.
Mhm.
Sio macho ingine inaona, nikamwambia inaona. Akaniambia sikuje basi na huyu mtoto wako nikakuwapatie kazi.
Yeah.
Sisi tukaenda kupewa kazi na huyo mama. Tulikuwa sasa ni Good Samaritan.
Mm.
Hao mama wanajifanyanga ma Good Samaritan.
Mhm.
Sisi mimi nikaenda na huyo mama, tulikuwa na huyo mama tulikuwa wachafu sana mimi na huyo mtoto wangu. Hatuko tunaoga. Kwa tunashinda tuko tunazurura tunazurura tunalala kwa street. Juu hatuna otherwise.
Mhm.
Na ni ukweli hakuna otherwise. Na sitaki mamangu anasikia ananitafuta, namwambia wacheni wanitafute kabisa. Lakini sitarudi huko.
Yeah.
He, huyo mama naye akaenda, tukaenda hapo. Akajifanya mzuri mzuri, akati hey, ndawabaia nguo, hata hizi nguo ni chafu sana, mtaenda nazo. Nikamwambia bedhe, si ni wachafu sana, hata tuko na miezi 2 bila kuoga. Juu hata tunaogea wapi? Na hakuna mahali pa kuogea.
Mhm.
Sisi tunakaa tuko kwa street.
Yeah.
Akatubaia nguo kila mtu mbili mbili, mimi na katoto kangu ka kijana.
Mhm.
Si akatubaia nguo mbili mbili kila mtu.
Mhm.
Tukaenda akatuonyesha pahali kwanza, tukaoga, tukasikia vizuri, tukasikia kama tumezaliwa tena.
Yeah.
Tuka feel good, tuka feel tukuwa place to be.
Yeah.
Akatupea chakula juu hata tuko tunakula vizuri. Akatupea food, tukakula hiyo siku tukalala. Akaniambia kesho kazi utaanza leo pumzika, lakini kazi utaanza kesho.
Kesho.
Nikaona hey, huyu mama ni mama mzuri. Nikamuuliza utaniandikia pesa ngapi? Akaniambia zile 5,000. Nikamwambia ina shida. Hey, akaniambia kumbe mama alikuwa na watoto watatu.
Mm.
Akaniambia sawa, wako ukiongezea wako watakuwa wanne.
Wanne.
Na nguo juku tunafuanga kila siku.
Mm.
Nikamwambia ina shida, mimi ni mtu active sana, nitakuwa nikifua.
Ukifua.
Hey, mama akajifanya mzuri siku za kwanza, mwezi wa kwanza akanilipa 5,000.
Mm.
Hey, mwezi wa pili akanilipa 5,000 na hiyo mwezi ingine akanilipa 5,000. Sasa niko na tupesa, sasa niko na 15,000.
Mm.
Hey, mama akaanza madharau. Akinikuta kama ati watoto ati wamekanyanga kanyanga nyumba, ananiambia wewe mjinga wewe. Ndio maana hata ulitolewa hiyo macho yako juu ya kuwa careless. Uone watoto wakiwa mama akaniuma, ananiuma sana. Naona si kuwa careless ni venye ule bwana street.
Ni mikono tu ya mtu mbaya uliangukia.
Imagine akaninini macho yangu. Kwa nini mama ananiongelesha vibaya hivyo? Si hata heri nirudi huko kwa street venye nilikuwa napata 20 bob napea mtoto wangu na amani.
Mm. Mhm.
Nikakaa nafikiria sana. Nikakaa mwezi wa ingine ya pili ya nne hapo hivyo. Kwanza akafika mahali akaniambia chakula yenye tumekula kwake ni mingi sana na hata nilipa.
Mhm.
Nikamwambia unataka kusema aje? Akaniambia sitakulipa, utafanya nini? Sio nilikuchukua ukiwa chokora utaniambia nini? He, hiyo kitu ikaniuma. Nikakaa nikilia usiku mzima. Nikauliza Mungu, kwani baraka zangu ziko wapi?
Anakukumbusha uchungu umepitia.
Ananikumbusha uchungu yenye ilinikula.
Mm. Mhm.
Akanikumbusha venye nilipitia, nikasikia vibaya sana.
Yeah.
Hiyo kitu ikaniuma sana.
Mhm.
Nikashindwa venye nitafanya. Nikasema acha nivumilie, nivumilie juu niko na mtoto na kwetu kuna shida, sitaki kurudi mahali pale, nikae hapa.
Mhm. Mhm. Yeah.
Hiyo kitu iliniuma sana by the way. Nikamuuliza kwa nini unanibeba hivyo? Kwani mimi si mtu? Unanibeba hivyo kwa nini hata kama ulinichukuliwa kwa street?
Mhm.
Mbona unanitesa hivyo? Nikamwambia hata kuna watu wanaenda wanachukua watoto kwa street na wanawaadapt na hao watoto wanakuwa sawa.
Mm.
Kwa nini unanibeba hivyo? Nikamuuliza kama ni wewe unaweza kubali nikubebe hivyo? Kwa nini unibebi kama mtu? Yaani tukaongeleshana sana maneno mbaya mbaya.
Yeah.
Akaniambia usitoke uende, hapa ni kwangu. Nikamwambia nitatoka niende, haina shida. Nitatoka na nitaenda.
Mhm.
Guess what? Mimi nikachukua vitu, akaniambia hata usibebe nguo hata moja hapa. Ndio uchukue zako zenye chafu chafu hapo zenye mlikuwa umevaa na mtoto wako muende. Nikatoa nguo zake mimi nikamwachia na nikachukua mtoto wangu.
Mm.
Sisi tukaenda. Nikamwambia ina shida, Mungu akubariki sana. Venye umenifanyia hivyo, Mungu akubariki.
Yeah.
Maisha yangu yote ilikuwa ya machozi.
Mhm.
Nikamwambia Mungu akubariki sana kama unaweza nifanyia hivyo. Na hakuna kitu mbaya nimekufanyia. Na mimi nikatoka na nikaenda na mtoto wangu, nguo ameshatunyang'anya kila kitu hata viatu.
Mhm. Yeah.
Kwa hata tulikuwa tumekuja bila viatu.
Zenye tu amewabaia amebaki nazo.
Eh, amebaki nazo akasema hakuna kitu tutaenda nayo yake.
Mm.
Nikamwambia ina shida, acha niende na mtoto wangu.
Nikaenda na mtoto wangu nikarudi kwa street. Zile pesa nikasema hata nikikomboa nyumba na sina kazi hazitanisaidia. So mtoto wangu kama watu wakikosa kunichangia tena nikarudi kwa street kwenye nilikuwa. So watu wakikosa kunichangia tena nilikuwa zile pesa zangu juu alikuwa ananilipa cash, sikuwa na simu.
Aya.
Natoa kidogo nanunulia mtoto wangu food. Tunakula na mtoto wangu. Ikafika mahali mvua ikaanza kunyesha, mvua kubwa sana. Sasa huyo mtoto wangu nilikuwa namchukua nampeleka kwa kibanda, namfunika, mimi nasimama hapo nanyeshewa. So mimi napeleka mtoto wangu kwa kibanda, analala hapo. So ndio ni mtoto mdogo na ni mtoto alizaliwa na mashida juu hata alitolewa kama hajafika, kama ako 7 months. He, huyo mtoto akapatwa na bronchopneumonia.
Oh.
Na mimi nisijue, unaona? Sasa nilikuwa naona mtoto hana muda, analegea legea. He, siku moja si akafaint. Akafaint, nikaona kama ameng'ang'adhara. Kama ameng'ang'adhara, nikapiga nduru huko kwa street huko Nairobi. Nikapiga nduru moja kubwa sana. He, nikawaambia kujeni mnisaidie, mtoto wangu anakufa, nikukufa anakufa. Watu wakajaa. Nikaona mama mwingine akakuja na gari, akasimamisha gari, akaniambia ingia hapa, na nikaingia na mtoto wangu. Tukapelekwa hosi. Wakasema mtoto ako na bronchopneumonia na hiyo bronchopneumonia imekaa sana. Nikauliza mnakaanga wapi? Nikamwambia mimi nakaanga tu kwa street.
Ni ile baridi ya street.
Na ile ni ile baridi ya street. Akaniambia ndio maana huyu mtoto ako 50-50. A survive ama aage. Akawekwa kwa machine. Zile zinaekangwa kwa watoto ile nini? Akawekwa kwa machine hizi zinaekangwa kwa watoto. He, hiyo kitu iliniuma sana. Nikasema si Mungu, kama ningekuwa na pesa huyu mtoto wangu angekufa juu ni baridi inafanya sasa akae kama anataka kukufa. Guess what, hata hakukaa sana. Alikaa kitu 2 days akapass. Akaaga. Sasa nikakuwa na uchungu na uchungu, uchungu ingine na ingine na ingine na ingine. Nikashindwa maisha yangu itakaa hivi mpaka lini. Nikakuwa na stress sana. Nikakaa hapo sasa nikauliza daktari, amekufa sasa hata mimi mniue. Juu nilikuwa natafutia mtoto wangu, si mniue basi. Hata mimi juu amekufa mniue juu mimi sina otherwise. Akaniuliza wazazi wangu, nikamwambia wazazi wangu shida yenye wako nayo. Hata hii maiti hata sijui nitaikula ama nitaipeleka wapi. Sielewi kwenye nitaipeleka hata kidogo. Hai, nikakaa hapo. Nikauliza nani umekuja naye? Nikamwambia hata hao waulize wamenichukua kwa street. Mimi hakuna mtu nimekuja naye. Nimekuja na huyu mama wa gari, hakuna mtu mwingine. Akaniambia unatakikana usaid upeleke hii mwili kwa mochari. Nikamwambia mochari mnipeeni nikakule. Juu hata mochari nitalipa na nini? Mnipeni nikatupe. Nipeni nikatupe juu mimi nitaidhika na sina pesa. Huyu mama akasema hapana. Wacha kusema hivyo msichana. Nikamwambia mimi niko na pain. Nikaanza kumpea story, nikamwambia macho niligongwa na mtu. Ndio mtoto amekufa. Nitafanya nini? Sina pesa mimi, hata sina hata anything. We, akasema hapana, nipe namba. Nikamwambia mamangu hata anaanga simu. Mnapigia mpigie nana mamangu anaanga simu. Akaniambia hapana msichana, nitakusaidia kuzika huyu mtoto. Nitakusaidia kuzika. Nikamwambia kama utanisaidia mimi sina shida, lakini usinidanganye utanisaidia uniachie hiyo mzigo hapo juu mimi sitaweza. Nimekwambia. So umeniokota huko kwa street. Na mtoto wangu ni venye nimepiga nduru ukasikia huruma ukamchukua. So mimi usinidanganye utamchukua na utamchukua na utanisaidia kulipa hiyo bill. Yeah, akaniambia I'm very sure nitakusaidia. Haya, akaniuliza unataka tuzike huyu mtoto wapi? Nikamwambia mimi hata siwezi taka mama yangu ajue. Sitataka hata mtu wa kwetu ajue. Ni kama tutamchukua na wewe tukamzike kwa cemetery huko Nairobi Lang'ata. Ni kama tutamchukua mimi na wewe. Kama utalipa bili ya mochari na utabai sanduku. Akaniambia ina shida. Akaniambia shida ni nini msichana? Mimi nikamuelezea story yangu yote. Nikamwambia kila kitu. He, akaniambia ni kama tutafanya venye umesema. Juu ni mzigo. Na juu hutaki mamako ajue na si mtoto tu haja yako ni kuzikwa. Nikamwambia mimi haja yangu tu nikizika mtoto mpumzishe kwa amani. Juu nilikuwa nimejaribu yangu yote. Akaniambia ni sawa. Juu anakasema anaendanga church ataambia pastor wao. Nikamwambia mimi na shida. Tunaona mimi ni street girl. Utakuja tu nichukue hapa kwa street tuende muende juu tumemwekesha na wewe. Akaniambia hata sitakuacha kwa street. Kuja tuende kwangu. Nikamwambia ni sawa. Nikamfuata tukaenda. Akaniambia kwanza uoge juu kwangu huwezi ingia ukiwa na hii uchafu. Mimi nikaenda akanionyesha bafu nikaoga. Akanipea kidera. Hizi dera. Nikavaa dera. Venye nilivaa dera mimi juu nilikuwa na usingizi sana na nimeingia pahali kuna joto. Nikafanya tu kulala hata sikukula. Na niko na stress. Nikamwambia hata chakula sitaki. Acha nilale. Nikalala. Nikalala, nikalala hata akaona kama nimekufa juu nilala 2 days. Juu for one silalangi hata sikulangi na niko na stress mtoto wangu amekufa juu nilikuwa namhasulia na amekufa.
Hey, nikaona watu wachache hao wamekuja, wakaniambia msichana unaitwa aje, nikawaelezea kila kitu. Wakaniambia usikuwe na stress, mambo inatendekeanga watu.
Mhm.
Wakachukua huyo mtoto. Wakaniambia wacha tuairishe, wacha tupange siku ya burials. Kawaambia ina shida. Hey, guess what? Wakachanga changa hapo pesa. Lakini mimi sitaki kuambia, wana insist sana niwaambie familia yangu. Kawaambia hapana, mimi sitaki kuambia mamangu hii kitu juu itafanya akuwe na stress sana. Juu nikupotea nilipotea, alinitoa hosi na nikapotea. Na huyu mtoto naona huyu mtoto ameaga. Unaona hiyo nikupea mamangu stress, wakasema yeye ni kweli. Wakapanga ilikuwa on Friday ndo tutaenda kuenda hiyo mwili. Tukaizike Lang'ata. Mimi nikasema haina shida. Siwa tukapanga vizuri, wakakuwa wanakuja mashakaya, wananipea kitu kidogo hivyo, by the way walinipea 3,000. Niwaambia Haina shida.
Haina shida.
Si tukaenda juu sisi tulikuwa tumesaini mwili mimi na huyo mama. Si tukaenda tukatoa juu lazima tungeenda kuitoa. Tukaenda kuitoa huko KU. Tukaitoa KU kwa mochari. Tukaitoa tukaenda tukazika mtoto venye aliniambia. Mazishi ikaenda hivyo, nikamwambia sasa ni kama mnizike na huyu mtoto juu sina mahali pa kwenda. Mtanizika tu na huyu mtoto juu mimi sina mahali pa kwenda. Na hizi 3,000 sioni venye zinaweza afford kukomboa nyumba Nairobi. Na sina kazi na sina nini wala nini. He, watu wakasema hapana, wacheni tuchangie huyu msichana ajisimamishe. Huyu mama akasema hata hapana, msimchangie, nitamchukua nimpee kazi ya nyumba. He, nikaona mama mzuri tena. Akaenda akanipea kazi ya nyumba. Kumbe naye nikashetani kengine na sikuwa najua. Shida, shida juu yengine. Yaani watu wanakutesa ni kama uliachiliwa roho ya watu wa kukutesa na shida. Ni kama uliachiliwa mikono za kukutesa. He, we, mtoto amezikwa. Tukakaa kidogo mama naye akanianza. Oh, what ni careless. Ndio maana uliona ukikalisha mtoto huko kwa street hadi akakufia huko. Nikamuuliza mama, kwa nini hata unataka kunikumbusha? Nitakutandika sasa wewe.
Ukakuwa mkali.
Nitakutandika. Eh, nitakutandika sasa. Akaniambia Eh, usinizoee hata wewe.
Wasikuzoee.
Akaniambia usinitandikia kwangu. Nikamwambia ukinikumbusha hiyo kitu tena nitakutandika. Juu si kutaka kwangu. Nikamuuliza kama ni wewe unaweza kubali ukae kwa street hata mtoto wako akufe? Sikukosa otherwise. Nikamwambia nitakutandika saa hii. Na hiyo usaidizi unaona kama utanipea, nikakuwa mkali kwake. Aka cool kidogo. Akaniambia hapana, sio hivyo, sijui nini, sijui nini. Nikamwambia mimi nitakutandika, usinichezee. Usinichezee, nitakutandika saa hizi. Akaniambia sasa na juu umeshakuwa mkali kwangu, nitakulipa pesa ulikuwa umefanya hii mwezi na kwangu sikutaki. Nikamwambia ina shida, nipe pesa nirudi kwa street. Hata mimi nikitaka kukufa kama mtoto wangu
Ukufe.
Nikufe. Na usiniletee stress hata wewe. Eh, si mtoto wangu alikufa na tukamzika huko. Hata mimi nikikufa niziko huko. Eh, niziko hapo karibu na mtoto wangu. Na msinipee stress, usikae kama unataka kunipea stress hata wewe. Kwa unanikumbusha uchungu, ndio hii macho sina, ndio mtoto hadi sina. Ni vidonda, ni vidonda, vidonda, vidonda. Kwani mimi nitaishi na shida? Nikamwambia hata usinipee stress wewe. He, huyu mama akaona huyu msichana ako na uchungu mingi sana, acha niachane na yeye. Mimi nikafanya hiyo mwezi akanilipa, hiyo mwezi ingine akanilipa. Nikakaa nikaona huyu mama venye anibeba ujinga, hii kazi hata acha niachane nayo, nirudi kwa street. Acha nirudi kwa street nikakaange huko mpaka siku yenye Mungu atataka. Mimi venye alinipa hiyo mwezi ingine ya pili, kwa mama anibeba ujinga sana. Juu hata nalala saa 6, nikauza kwani mimi ni slave? Mimi ni slave? Am I slave? Nikaona hapana. Sasa nirudi kwa street niende nikaomba ombe huko. Hata sasa nikunywe gamu. Nikuwe sasa kitu yenye hakuna vizuri. Nikitaka kufa nikufe. Nilikuwa nimefika mwisho. Nikitaka kufa
Ukufe.
Nikufe. Mimi nikarudi kwa street kunywanga gamu huko sasa. Sasa nimekuwa kitu mbaya sasa. Hata kazi sitaki. Nataka kunywa gamu na kukaa huko kwa street. Eh, juu sasa niko na stress, ni kama nilishikwa ni kama saa depression. Eh, ni kama saa depression nataka kunishika. Juu for one niko na vitu zinanisumbua, nikaanza kukunywa hadi bangi.
We.
Eh, bangi na hiyo na gamu. Maisha yangu acha ikae hivyo sasa. Ndo penye tu nitafikia tu nilale. Penye itafika tu nifanye nini? Nilale juu sitaki mambo mingi. Eh, nikarudi huko nikakaa huko. Nikae huko tu nikunywe hiyo vitu kabisa. Sitaki mtu hata mtu ananiambia mambo ya kwetu. Juu huko siwezi rudi tena. Ama mtu ananiambia mambo ya macho ama mtoto, tutatoana hapo. Sasa nataka kunywa hizo vitu nikaange nikiwa steam nisahau. Nisahau kila kitu. Nikaange huko tu kwa street nikikaa huko tu hivyo. Kunywa bangi na sitaki kazi wala nini wala nini. Nataka kukaa tu kama nimepumzika. Bangi na kunywa gum hivyo na sitaki kazi, nikae nikuwe street girl tu vizuri sasa. Juu sitaki headache. Eh, na sitaki kuoleka na mtu anipee stress ama anitoe macho ingine. Mimi sitaki. Mimi nikakaa kaa huko kwa street.
He, kijana mwingine akaniuliza, "Eh, msichana mdogo unafanya nini huku kwa street?" Nikamwambia usiniulize hiyo maswali, ndio kaulize mama yako. Usiniulize. Usiniulize maswali kama hiyo. He, hiyo ni siku ya kwanza. Siku ya pili huyo kijana akakuja tena akaniambia, "He, msichana unafanyanga kwa hii street?" Nikamwambia hiyo maswali usiniulize tena, enda kaulize mamako. Kaniambia sikuje tuende kwetu, nikamwambia hapana. Mimi hapa niko penye niko safe. Na usiniulize anything. I'm good with my situation. Usiniulize kitu ingine. Hey, mimi nikakaa kaa hapo, kijana akawa anakuja. Kuuliza nafanyanga nini kwa street. Akaniambia usikuje tuende kwetu, nikamwambia hapana, hapa niko sawa. Mniteza mniuie huko. Mtoto wangu alikufa, acha nikufie huko kwa street. Nikakuwa huko tu nakaa huko na uchungu yangu. Sasa niko na depression, niko huko tu. Niko huko tu ni kama nishagonja. Na ikifika mahali nikifikiria sana naanza kupiga nduru na nalia. Kwa street tu watu wananiuliza ni nini na nyamaza, hata nashindwa kuelezea mtu kenye kili happen. Yaani tu nakaa huko tu. Nakaa huko tu. Mama mwingine ni alikuja akanotice. Huyu msichana ni kama anakuanga na depression na ni kama itamuua. He, mimi nilijipata mahali kama nimefunganishwa na makamba. Kuangalia hivi. Nikaangalia hivi nikajaribu kushindwa. Ai, hapa ni wapi penye niko? Sioni vitu zenye nalalianga, sioni gum, sioni bangi, kwani nimekuja wapi? He, nikaita daktari nikamuuliza, kuja, nikamuuliza hapa niko wapi? Akaniambia ni rehab. Nikamuuliza ni rehab kama nimefanya nini? He, akaniambia si wazimu. Nikamuuliza mimi ni wazimu wapi? Unaona kama mimi ni wazimu? Akaniambia ni wazimu wewe. Unafaa kuwa rehab. Na ndio maana uliletwa wapi? Hapa. He, mimi nikakaa rehab sasa juu nitafanya nini? Nikauliza mama yangu, nikamwambia mamangu ananga simu na kama niko wazimu, wacha nikae huku kama mimi ni wazimu. Nikakaa rehab miezi 6. Nikakaa kama nimerecover kidogo juu ya kufanyiwa counseling na kupewa madawa. Mimi nikakaa hapo, nikakaa hapo, nikakaa hapo. Sasa siku ya kutoka nikaulizwa, sasa nikamwambia mnirudishe kwa street. He, wakaona huyu mtu hata hajarecover. Akasema tumuongezee another 6 months. He, nikakaa hapo sasa, nikakaa hapo. Wakaona ni kama ana recover kidogo kidogo, ni kama ana recover kidogo kidogo. Na mimi nilikuwa nimeamua hata nikitoka nitarudi kwa street. Juu hakuna place uko na peace. Ukirudi penye kuna mama yako, penye yako, nakwambia walai utapenda. Juu atakwambia si nilikukanya. Na baadhi hata unampea stress. Juu kuna watoto wengine umekuja hapo, rehab atakupeleka na nini si ukufe. Nikaona hapana. Kwa nimeamua sitarudi kwa mamangu. Hata heri nirudi kwa street tena nikae huko. Nikuwe chokora mkubwa. Hata nasikianga Bahati alikuwa chokora. Na akakuwa sawa na sasa ni celebrity. Nikashindwa si hata mi juu hata Mungu anatumianga mtu hata akiwa chokora kama aliinua Bahati, mimi ni nani? Si hata mimi Mungu ataniona nikiwa huko kwa street. Hata mimi nikuwe celebrity. Hey, kaona hapana. Nikakaa tu huko. Sasa ni kuwa hosi. Venye nilitoka hivyo aliniambia uko na mahali pa kwenda, nikamwambia nitaenda home. Ndio akanipea fare. Kwanza unajua kwani unakumbuka? Nikamwambia nakumbuka vizuri. Wakanipea fare. Venye walinipea fare hivyo, nikarudi kwa street tena. Kwani mimi ni nani? Nani arudishie mamake stress? Siwezi rudi huko tena mimi. Karudi tena kwa street sasa. Walikuwa wamenibaia hadi manguo mzuri. Hai, mimi nikaenda sasa nikazichafua vizuri sasa nikakuwa chokora tena. Nikazichafua proper. Nikazichafua vilivyo. Sitawahi sahau nilikuwa walinibaia trouser ya black na ka t-shirt ka orange. Hizo sasa ndo nilisurvive nazo huko na kasweta na tuviatu. Ah, mimi nikajua sasa ni wamenipea nguo mzuri hadi. Hata nilikuwa nimepumzika huko. Hata sasa nikuwe street kabisa sasa. Vizuri kama Bahati na sasa ni mtu famous sana asha trend. Nitakaa huko kwa hiyo street. Na Bahati penye huko I salute you. Nitakaa huko kwa street nikae huko nikuwe chokora huko kabisa ina shida. Hai. Karudi huko. Kurudi huko kijana akakuwa sasa unajua sasa nimerudisha fahamu. Akakuwa ananiuliza nini unafanyanga kwa street sasa? Nini unafanyanga kwa street msichana? Namwambia mimi wachana na mimi tutakosana na wewe. Hai, nikakuja in my real sense. Nikasema na huyu kijana si anaweza nisaidia juu wanaume wanaambiangwa ni watu wa huruma. Si anaweza nisaidia. Nikakaa mahali penye anakujianga, nikakaa hapo sasa nikamngoja. Nikamwona ndo ule anakuja, nikasema acha nione kama ataniongelesha. Niko kwa street tu, navuta tu nini zangu, niko zangu tu. Navuta tu inaitwa nini? Gum. Navuta tu gum niko zangu. Nikasema acha nimngojee hapa. Akakuja. Akaniambia msichana sasa, nikamwambia poa. Nikamwambia hebu nibaie kitu mimi sijakula. Jua kuniona kama naongea na mwanamtusi, akaniambia kuja nikakubaie. Nikaamka kama chizi. Ndio huyu nikakimbia hadi kwa hoteli, akaniambia unataka nini? Bete nikamwambia, hey, unibaie kamchele hivi, unibaie na mbosho. Akaniambia hutaki nyama? Nikamwambia hapana, mimi sitaki nyama, nataka mbosho. Juu nilikuwa na njaa zenye nilichangamkia hizo chakula, sema nipewe zingine.
Kijana akaniambia hata mtamwekea ingine akule usiku. Akamwambia sawa basi, akaniekea. Akaniambia si ni hivyo msichana, nikamwambia ni hivyo, nimeshukuru sana. Akaniambia unaona kesho nitakuja kukubaia. Nitakuja kukubaia food ingine. Nikamwambia sawa, nikamwambia utanipata tu penye nakaanga hapo, hata sitatoka hapo masaa yako ikifika. He, huyo kijana akakuja akaniambia kuja nikubai, uko njaa? Nikamwambia mimi niko njaa, hata sijakunywa chai, sijaona mtu wa kunichangia. Akaniambia kuja nikubaie. Tukaenda kwa hoteli sasa, tukafika kwa hoteli, akamwambia mwekee chai kwanza akunywe juu ako njaa. Nikakunywa chai na chapo. Akamwambia utabeba mchele usiku? Nikamwambia utaniwekea mchele kwa pepa nibebe, ndio hiyo nitakula usiku. Akaniambia ni sawa, nitakulipia, ina shida. Akaniambia eti msichana kwenyu ni wapi? Nikamuelezea kenye ilinihapenia. Nikamuelezea everything A to Z. Akaniambia na mimi naweza kuchukua kuwa kwa street hivyo hata nikuwe usikuwe na shida. Nikamwambia really? Akaniambia mimi naweza kufanya bibi yangu hata ukiwa kwa street. He, mimi nikafurahia. Nikamwambia hata si twende saa hii. Unaona akili yangu ni kama iko sawa. Nikamwambia kai, si twende hata saa hizi. Nikamuuliza unaishi wapi? Akaniambia anaishi Kawangware. Nikamwambia twende hata saa hii. Niko ready, twende. Akaniuliza uko ready? Nikamwambia niko ready, twende. Akaniambia na wewe akili yako nikamwambia mimi hakuna pahali niko na akili mbaya, ni venye niko na shida. He, tukaenda na huyo kijana. Akaniambia kwanza utaoga juu hapo huwezi ingia na hii uchafu. Nikaenda nikaoga. Akanipea nguo zake nikavaa. But ni kijana alikuwa na vitu hivi. He, akanipea akaniambia to watch TV. Hata ile mchele akaniambia mchele enda utupe huko nje. Tupike vitu zingine. Tukatupa kwa dustbin. Si tukapika, akaanza kuniongelesha sasa, ananicancel. Ananicancel, ananiguide, ananicancel. Akaniambia ni mtoto mdogo sana, nimekuchukua tu nikae na wewe juu mimi nakuhurumianga sana, na saa sometimes napatanga ukilia, sometimes napatanga ukijigonganisha chini, saa mimi huruma inanikujia. Mimi ni mtu huruma sana, ndo maana nilikuhurumia. Unaona sana anajaribu kuniambia sasa. Ndo maana nilikuhurumia. Akaanga tu hapa kwangu tu. Nataka tu tukae hapa na wewe. Tukakaa na yeye, akaniambia acha nikuoe juu unaonekana sasa hii akili yako imerudi sawa.
Sawa.
Imerudi sawa. Tukae na yeye juu mimi ni mtu nilikuhurumia from the word go. Nikamwambia haina shida juu hata ulinihurumia, si wengi, ni wengi sana walikuwa wanakuja na wananiacha hapo na hakuna mtu alikuwa anataka hata nikimwambia nipe anything, hakuna mtu alikuwa anataka kunipatia kitu. Mi nikakaa tu hapo, nikakaa hapo. Nikaona tu acha tu nitulie tu hapa. Kutulia hapo tena ndo huyu na yeye akaanza madharau, akanizalisha mtoto mwingine mmoja.
Kumbe ilikuwa mapenzi.
Eh, na mimi sikuwa najua. Unajua saa kichwa ilikuwa inakaa kama inaruka. Akanizalisha mtoto mwingine mmoja na akatoroka. Sasa mi mambo tu yangu, story yangu tu ni ya party after party. Shida kuelekea ingine. Shida kwenda ingine. Sasa hapa penye mnaniona school fees sina. Sina hata pesa za rent.
Mlikaa how long na yeye?
Tulikaa for like kitu one year plus, one year and a half.
Ukapata mtoto mmoja huko.
Nikapata mtoto mmoja.
We.
Sasa niko na mtoto mmoja na hata si kakubwa, sasa kako 3 years. Sasa kako 3 years. Nyumba hata nikufungua tunafungiwa, na huyo kijana alitoroka. Hata yeye alienda.
Alikuacha kwa hiyo nyumba?
Aliniacha kwa hiyo nyumba. So mimi nadaiwa pesa ya rent ya miezi 5 na school fees katoto nakapelekanga nini, kunaenda kutafuta kibarua huko daycare.
Daycare.
So hata sijalipa. So hata mimi nikiamka place naenda na huyo mtoto na inabidi nimbe, sina otherwise.
Umbebe.
Nyumba iko almost kufungwa. Sasa mimi naweza omba mtu mwenye atasikia story yangu imemtouch anitafutie kazi ama anisaidie vyovyote venye anaweza.
Kazi gani na njia gani?
Any job, any job. Any job naweza fanya.
Juu at least wewe unajua mtoto anaweza wacha daycare na ufanye kazi.
Eh, na nifanye kazi.
Okay.
Eh.
Kwa hivyo kazi lazima ikuwe ni ya kuja na kurudi.
Na kurudi juu ya mtoto.
Okay.
Eh, ndo nitake care mtoto wangu. Eh, juu siwezi achanisha mtoto hivyo na mimi ndo nilimzaa.
Pole.
Eh.
Pole, saa ingine maisha inaweza ikakupiga na ushindwe, kwani shetani amekuwekea multibed.
Yeah.
Juu sasa from childhood trauma to abusive marriage to the street, kwa mabosi wabaya, bwana mwingine mbaya, we shetani ashindwe na Iishe tu hivyo.
Ashindwe kabisa.
But I wouldn't urge you, don't consider marriage again. Kama huu jamaa, kama utakuwa sawa, maybe hata unaweza lipa hiyo arrears uko nayo, uachiliwe vitu zako na uende ukaishi another place, uishi tu na mtoto.
Another place.
Unaona at least Mungu alikurudishia, umepata mtoto mwingine.
Yeah. Eh.
So kitu naweza kuurge usishughulike sasa na ndoa. Wacha tu mjilee na unaweza hata fungua biashara maybe baadaye Mungu pesa ikipatikana, Yes.
Nikiweza pata pesa, but for now I don't have anything. Niko tu mikono bure.
Okay. So kwa mtu yote angetaka kukufikia ama kabla mtu akufikie, tuseme mtu mzazi wako ama huyu bwana baba mtoto ama ule baba ule mtoto mwingine wa ile mwenye alikutoa macho, tuseme wanakutazama, unaweza waambia nini?
Mi naweza waambia niliwasamehe, niliwasamehe sana juu Mungu anasemanga tusameheane. Mi niliwasamehe wote. Eh, yeah.
Unaweza sasa drop number kwa mtu yoyote angetaka kukufikia.
Okay, 07 14 395 181. 07 14 395 181.
Okay.
Yeah.
Shukran sana, at least umeweza kuongea. Pole kwa yenye amefanyika.
Asante.
Mungu hurudisha na najua atakurudishia. But I also urge you uamini Mungu, uzidi na maombi. Hii roho ya kukataliwa, kila mahali unaenda wanakukataa. Mamako mwenyewe alikaa ni kama amekukataa juu ya ndoa. Bwana ndiye huyo akakufanyia madharau, kila mahali unaenda unakataliwa.
Madharau.
Also pray, tuendelee kuamini na naomba Mungu afungue njia kwa mtu yoyote atasikia hii story aweze kukusupport kwa njia moja au nyingine. Shukran sana.
Asante.
Haya.
Okay.
That is the story of Jane. The story of Jane is a constant reminder that tujipende, a constant reminder that if it's not working, get away from it. If you sense red flags, usigonje ikuwe red carpet. If it's a red flag, it will become a red carpet. Run, run for your life. Right now she's struggling with loss. Imempeleka vibaya sana that whole ordeal. That has been her story. My take home is don't stay in an abusive marriage. Don't stay in a toxic environment. Go away. And moms, don't usikatae mtoto juu ya ndoa. She's still your child. And also usiumpende tu because sometimes you also make mistakes and mtu kama amegundua makosa yake, then get them back. That is a story. Thank you so much for watching. Support her in whatever job that you may have. Thank you so much. See you in the next video.